Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli humu nchini, hasa upande wa celebrities couples. Na hii ni baada ya Kenyan Prince na mpenzi wake Stephanie Ngunjiri ku break up. Na hii si mara ya kwanza Stephanie na Kenyan Prince ku break up, na mara ya kwanza wao ku break up ilikuwa hapo, I think it was on March hapo ambapo waliweza kutupiana maneno, tukaona kwamba Stephanie akienda mbele na kumwaccuse Kenyan Prince ati kwamba alikuwa akiishi maisha fake, na pia Kenyan Prince akaenda pale na kuweza kumwaccuse vingine pale, na hivi sasa huyu mwanadada ameenda mbele kwenye ukurasa wake wa Insta Stories na kushare kwamba hawapo pamoja na Kenyan Prince, na alisema hivi: "He was indeed a gentleman, but he was too petty. For the short time we had together, it was amazing. Sometimes it's a nice to let situation pass. Cheers to a new beginning." Na pia tuliweza kuona Kenyan Prince akaweza kuongelelea more about hii breakup ya kwake, ambapo kwenye ukurasa wake wa Insta Stories pia aliweza kushare ya emoji ya kutengana ya heartbreak pale, na ikaweza confirm kwamba wametengana for good. Lakini mafans pale social media walienda mbele na kuweza kuwakashifu na kusema kwamba eti wamewazoea, so hii si jambo mpya ati kwamba eti wameseparate. Kitu ambacho wamekifanya ni wameona kwamba wafuatiliwi kwa karibu sana, so inabidi wana clout chase pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, mara ya kwanza Kenyan Prince na Stephanie Ngunjiri kuweza kuseparate ilikuwa ni ku clout chase, na pia walienda mbele na confirm tu eti walikuwa na clout chase. Na hii ya pili pia wameenda mbele na kusema ni clout chase, na kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kwamba kuna wakati ambapo Stephanie Ngunjiri na Kenyan Prince walikuwa pale kwa show ya Oga Obinna, na wakati ambapo walikuwa pale kwenye show ya Oga Obinna waliweza kuongea mambo kadha wa kadha ambayo hayakuwa sawa kwa watu. Kenyan Prince alisema kwamba mpenzi wake Stephanie hafai kufanya kazi na kwa sababu yeye atamprovidea pale kwa kila kitu, na kitu ambacho Wakenya walinotice kwamba BTS ya video ya kwao wakiwa pale kwenye show ya Oga Obinna walinotice kwamba huyu mwanadada hakuwa comfortable kushikwa shikwa na Kenyan Prince, na wakaenda mbele na kusema kwamba eti ni kana kwamba haya ni mapenzi ya kuforce ama Kenyan Prince amemlipa huyu mwanadada eti act kama girlfriend wa kwake. Wacha tupitie some of the comments. Gauchos, that lady doesn't feel comfortable being with Kenyan Prince. DJ Gibbs, sio wivu but mi naona huyu dem Kenyan Prince amehaya walai. It's clearly si Obinna aniite na chali yangu amuulize mbona ananitesa, lakini hii relationship ya Kenya Prince na Stephanie haiendi mbali. Na kuna huyu anaitwa Ghost alisema huyu dem anatoa mkono za Prince, hii ni red flag, hawataenda mbali. Guys, kama jinsi ambavyo mmeangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact kwenye BTS video ya Kenya Prince wakiwa pale kwenye show ya Oga Obinna, inaonyesha kwamba waliweza kupredict kwamba hawataenda mbali na hivi sasa washa break up.